Pate shilingi 20, shilingi 20 icho kuva ndipate ndivike, sitame sitame sikojela inine ndilemwa. Ndivombela utunu utudebedebe pangi ndikula ing'uku. Ndivona ngukula umwinyo isabuni amafuta gakulila, amafuta gakuva ndibaka ing'ala. Ena ndimwalisa mapuna ndihangaje kumwinyo, isabuni, amafuta gakulila nakakakwibaka. Ndimwalisa sana sana kwa mikono miwili, ndinashukuru.
Nimeanza kunufaika na mpango wa TASAF tangia 2018 mpaka sasa naendelea nao vizuri. Nilikuwa na watoto wanaosoma sekondari, wengine walikuwa nasoma Mang'oto, wengine walikuwa nasoma Iwawa, shule ya Iwawa. Mpaka sasa nimenufaika kuendelea na masomo, wengine wameendelea vizuri. Nimefungua mgahawa na mpaka sasa ninaendelea na biashara ya mgahawa na bado naendelea kidogo kidogo hivyo hivyo na maisha ya kujisukuma.
Wamenufaika kwa maana ya kwamba wametokana na hali ngumu ya maisha kutoka hatua ya kuwa maskini sana na kwenda hatua nyingine, kwa maana ya kwamba tangu ya TASAF ingie hapa Ndulamo, wananchi wa kijiji cha Ndulamo ambao wananufaika na TASAF mpaka sasa wengi maisha yao yamepanda. Neno langu kwa upande wa serikali ni kwamba tunawaombeni sana kwamba waendelee kuwasaidia watu hawa, maana bado wengine bado hawajaboreka, ili waendelee kuwaboresha maisha yao, tunaomba waendelee kuwasaidia.